Lakini kwa hili kitendo alichofanywa mwanangu siwezi kusamehe. Lazima nilipize kisasi, lakini nimekuja kivingine. Msinione na ubaya na wala msinifikirie vibaya. Mimi ni mtu mwema vile vile, na roho pia inauniuma. Nisubiri, ninakuja.
Mzee Mkama anataka kunitisha mimi huyu, lakini muache. Mimi sitishiki wala sibabaiki. Mimi mjanja na najiweza na yani hapa kachokoza moto na mimi vita naiweza mzee Kama.
Auliza.
Fresh kiongozi. Sasa ndugu yangu, nimekuona pale ulikuwa unazungumza na yule bwana. Nimekuja kusimama hapa barabarani, shida yangu nizungumze na wewe. Nilikuwa nakuvizia wewe upite tu tuzungumze.
Mimi nadhani utaratibu unajua.
Utaratibu unajulikana babangu, ndio maana nimekaa na hii fedha. Nikajua kabisa ndugu yangu Hashimu anakuja, nimwandalia fedha yake kwamba nikupe tuweze kuzungumza. Haya, muda wako huu hapa. Sasa ndugu yangu, Waswahili wanasema hivi, la ya heshima kuheshimiana na waungwana uvumiliana japokuwa waumizana. La ya msikiti kubanana, la ya ngoma kutekenyana na la ya ndugu kutembeleana. Sisi majirani, sisi ndugu, alafu wewe ni kijana wetu, unazaliwa na kuona mimi ni kaka yako. Kuna busara kidogo tunataka tuzungumze mimi na wewe kuhusiana na mke wangu Mwanne. Kuna changamoto ambayo imetokea na mambo yanaendelea, inadhihirisha tosha kuwa mke wangu Mwanne ana makosa, amekukosea wewe. Katika harakati ya kumuuliza mke wangu, ana jibu sahihi la kunipa kuhusiana na wewe. Wewe ni mwanamume mwenzangu, nikaona bora nikutafute tuzungumze. Kwa hiyo ndugu yangu, busara yako inahitajika sana. Ndugu yangu, niwie radhi mimi kaka yako. Kama kuna jambo amekukosea mke wangu msamehe, na pia naomba nijue kitu gani ambacho amekukosea mke wangu mpaka heka heka yote hii.
Brother, katika watu nawaheshimu kwenye hiki kijiji mojawapo ni wewe. Nafikiri ushatuma watu zaidi ya wawili.
Mimi sikuwatuma. Wao wenyewe tu wana kijiji, shobo zao na mambo yao na binadamu wao. Na kama nitashindwa ndo ninaweza nikamtuma mtu, lakini hadi sasa hivi sijamtuma mtu mimi, au ni wenyewe.
Kiduku.
Mama.
Nimekuita na nashukuru umeitikia wito wangu.
Ndio.
Ulivyoitikia huu wito ndivyo ukubali na kilichokufanya uje kuitwa hapa.
Inategemeana mama, inategemeana.
Sawa. Nimekuita, nataka nikutume kazi. Ila unaposikia kazi usifikirie kwamba kazi yenye malipo. Hii kazi haina malipo.
Sasa unajua bibi, hapo unanichanganya. Sasa unanitumaje kazi ambazo hazina malipo? Ni kazi gani?
Rudi msibani ukaniletee kipande cha sanda.
Kipande cha sanda?
Ndio.
Ah, we bwana we. Hapo Binyamlali. Kwa nini vijana hapa tupo wengi unanituma mimi kipande cha, kwa nini mimi kipande cha sanda unanituma mimi kipande cha sanda? Kwetu ni uchulo. Ah.
Unasemaje kidogo? Ah. Kwa tunabishana?
Ah, sio tunabishana. Kwa nini mtume mimi kipande cha sanda mimi kijana wa watu?
Nimekuita hapa, lengo langu ni kutume tumalizane hapa hapa kimya kimya. Haina haja ajue mtu. Nenda kaniletee kipande cha sanda. Mimi nina kazi nacho kubwa.
Bibi Nyamlali, mimi na wewe hatubishani. Lakini cha ajabu wewe mwenyewe ulikuwepo kwenye chumba cha maiti kule, unaosha maiti, umefanyaje, tunafanya vitu vyote wewe una. Kwa nini hicho kipande hujachukua wewe uje unitume mimi bwana, unanitafutia matatizo mimi bwana, hiyo kazi mimi sifanyi bwana.
Sio kwamba nilishindwa kukichukua, bali wakati nilipokikata nikakihifadhi chini ya ndoo. Wakati naondoka nikakisahau. Ndio maana natuma wewe ukaniletee. Na hiyo ndoo iko pembezoni pale kwenye chumba cha maiti. Ukinyanyua hivi ndoo unakikuta. Nenda kaniletee.
Haya mambo nilishaacha zamani na wala sikutaka nirudie tena. Lakini kwa hili kitendo alichofanywa mwanangu siwezi kusamehe. Lazima nilipize kisasi, lakini nimekuja kivingine. Msinione mna ubaya na wala msinifikirie vibaya. Mimi ni mtu mwema vile vile, na roho pia inaoniuma. Nisubiri, ninakuja na ninakuja kivingine. Ningojeni nije, mtaona kimbunga Shwaini.
Mwanamke katoka katika mkono wa kushoto, ubavu dhaifu. Nyie mnashindwaje kumkalisha chini muongee naye mpaka mnakuja mnanifuatilia fuatilia mimi? Braza, hili swala halihitaji nguvu, bali linahitaji akili na elimu iliyoko juu. Hili halitaisha mpaka utakapokaa na mke wako chini na muyaongee mumalize. Braza, msinione labda mimi nimechukua sura ya bibi yangu mkaniona labda ni dhaifu kihivyo. Braza, mimi ni muhuni. Mimi nimetoka Ouagadougou video coach braza. Oya, hiki kijiji ni kidogo. Tatu ni urembo, na wanaotoboa masikio braza ni wa huko mnaowajua nyinyi, sio mimi. Braza, hii ngoma nyingine, bendera chuma, mlingoti chuma, sipeperushi popote pale na upepo wote ule. Braza, hiki kijiji mimi nakiona mzee Kipomu. Iangalie. Sio mwenyekiti, sio nani, hamna kubadilisha mwenendo wangu mimi. Heshima yangu mimi isiwafanyi kuniotea mimi kiburi. Braza, atakayenifuata ni bega geto, nafikiri hilo linajulikana. Ni bega
Geto babangu Hashimu wewe.
Bega
baba mzazi Hashimu geto.
Nafikiri limeeleweka. Na mkiendelea kurudia. Braza, braza.
Ashimu, sio kama sisi watu wanyonge, tunaona tu kwamba serikali hipo, tunatumia busara, lakini kama unatumia ile unwakeko oi oi, tunazipanga alafu fresh na unakaa piga papa, unakaa chini afu kaua kaua, ndo tunachogopa sisi.
Sasa ngoja hapo hapo tumalize. Kwa nini usiende wewe? Si mtu mzima pale wanakuheshimu, unatumaje mimi bwana?
Unasemaje? Unahitaji kuishi katika hiki kijiji uendelee kula au unahitaji upotee kwenye hiki kijiji usiwe unakula tena?
Mimi siendi bwana. Mimi siendi bwana.
Unasema?
Mimi siendi.
Unasemaje?
Nyamlali bwana, nilikuwa nakutania, mimi naenda bwana. Wewe shughuli zako zote nitume mimi. Mimi niko vizuri.
Unaenda?
Naenda bwana.
Nenda.
Naenda.
Nenda.
Umesema chini ya ndoo?
Chini ya ndoo.
Nakichukua tu.
Wewe kachukue lete.
Ni kipande cha sanda, sio vitu vingine.
Kipande tu. Usipokileta hicho kipande, adhabu yako ni kifo.
Nikijiongeza nikabeba na ndoo.
Ndoo ya nini wewe nenda.
Haya. Nyamlali bwana.
Nibishia mimi, mimi nabishiwa kwenye hiki kijiji. Takuangamiza. Unanichezea mimi, unanibishia. Nikutume kazi zangu afu unabisha. Nitakuangamiza. Na hata hivyo, wewe nenda kalete, nikimaliza kazi zangu na kutumia tu na kuangamiza pia.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha.
Ndugu yangu Diko, siyazungumzi haya kwa sababu kwamba nina roho mbaya au ninakufukuza au sikuhitaji hapa nyumbani. Nazungumza maneno haya ya busara kwa sababu ya kuepusha shari. Ndugu yangu, tukitaka kuonana mimi na wewe, tuonane huko mtaani, hapa nyumbani usifike. Sababu ya kutofika wewe hapa nyumbani, mimi mke wangu ana roho mbaya. Mke wangu mimi hapendi watu. Watoto wa Kiswahili wanakuambia ana kisokolo kwinyo, yani ana roho ya kula, roho ya kikeni. Sasa ili mimi na wewe tusivunjiane heshima, na la heshima kuheshimiana, waungwana vumiliana japokuwa umizana. Sitaki nikuumize, sitaki nikuvunjie heshima. Ushanifahamu eh? Hiyo ndo sababu ya kukataza mimi usije hapa nyumbani.
Sasa ndugu yangu, unaposema kwamba nishindwe kuja nyumbani tu kwa sababu ya shemeji, kwamba atamind kwa mimi kuja hapa, hilo swala ndugu yangu nadhani utakuwa unakosea. Na katika hali ya kawaida haipasi sisi tuwe na hofu kwa sababu ya wanawake. Sisi tumewaoa. Na sisi tupo hapa ni miaka mingi. Kwa hiyo haiwezekani eti mimi nisikie una shida wewe hapa mimi nikashindwa kukufuatilia. Kwa sababu unajua wewe mimi ni ndugu yangu. Sasa je, leo hii mimi nisikie unaumwa alafu wewe tukutane njiani. Tunakutana kwa muda gani ili hali upo ndani?
Sio kwamba mimi nakufukuza, sikufukuzi. Ni busara yangu tu na hekima yangu ili mimi na wewe tuheshimiane, kwa sababu alikuja Mpemba hapa, kavuliwa nguo zote, mimi mwenyewe hadi aibu. Aibu kabisa, matendo anayofanya mke wangu mwanadamu yoyote wa kawaida hawezi kufanya. Nimejifunza kitu wakati mwingine. Kama nitahitaji kuoa mwanamke mwingine na huyu nikawa nimemwacha, lazima tuulize pale mtaani, je, huyu mwanamke nimemuoa hakuua uchizi? Yaani zamani huko alipotokea huko hakuwa chizi? Huenda wanawake tunaoa sisi hawa walishakuwaga machizi zamani. Sasa kwa hiyo sasa hivi ule uchizi wao kuna muda unawarudia, ndio yanatokea mambo kama haya.
Na mimi sitoacha kuja hapa eti kwa sababu ya mwanamke, au wewe ushindwe kuja nyumbani kwangu mimi eti kwa sababu ya mwanamke. Hapana, sisi udugu wetu usivunjwe kwa sababu ya wanawake. Sisi tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi. Mimi nitakuja, kitakachoongeleka kitaongeleka, lakini sintoacha kuja kwako kwa sababu mimi ni jamaa yangu.
Mtaalamu mwaga mwaga.
Ndio.
Mimi bwana nina matatizo. Nina tatizo kubwa sana ambalo nahitaji msaada wako. Mimi bwana nimetumwa kipande cha sanda na Binya Mlali pale kwa mzee nani, mzee Kama, kwamba nitoke hapa mimi niende kwa mzee Kama niingie ndani, wenyewe wawepo au wasiwepo, mimi niingie ndani. Yaani nakuwa nimetumwa kama kombola.
Kwa hiyo mimi natakiwa nikachukue kicho kipande cha sanda nimrudishie Bi Nyamlali, lakini hofu yangu kubwa tu yule mzee naye, yule mzee gwiji yule, ninakufa hamu hii. Naomba unisaidie, unikinge, unipe nguvu nguvu kidogo, niweke hata ilizi kama hili likae hata shingoni, nikienda pale nichukue ishu yake malizane nao bwana. Naniumiza bwana.
Ndugu yangu, pole sana. Hili jambo ni zito mno kiasi kwamba mpaka walimu wenyewe wameshindwa kupanda hapa.
Nisaidie ndugu yangu, nisaidie.
Hawatakuwa na msaada katika hili jambo, ila mimi ni msaada wangu ni mmoja, cha kukushauri, nenda kaifanya hiyo kazi aliyokutuma Bi Nyamlani, kwa sababu kila nikiangalia hapa Bi Nyamlani kuna mtu kashamchimbia kaburi na tayari kashamzika. Sasa nenda kafanya hiyo kazi, ukibisha kinachofuata atakuja kukuua na wewe, kwa sababu ana shida nacho hicho kipande cha sanda ili aweze kumalizia shughuli yake.
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana, kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana.